Historia ya Euros ambayo imeweza kucheza hivi ama kufanya kama vile Italy imefanya. Kwa hivyo natarajia Italy watafanya mambo katika mechi ambayo natarajia ianze labda in the next kama 10 minutes hivi.
Naam, nashukuru pia tukizingatia hivyo hivyo mkufunzi wa timu ya Italia ambayo pia inajulikana kama Azzurri anaitwa Roberto Mancini, ni kwamba pia yeye akiwa mkufunzi ameweza kuwa na mechi 11 bila kufungwa, clean sheet, hajafungwa bao hata moja, na anaweza kuingia katika mechi ya 12 katika awamu ya 16 bora. Tutarajia kwamba pia huenda akaweza kuweka msururu mzuri ya kutoshindwa na kutofungwa. Hatujui mambo itakuwa vipi, lakini yote 9-10 ni kwamba mechi yenyewe itakapokuwa ikiendelea tutaweza kujua ni mambo gani yanaweza kujiri katika sehemu hiyo. Naam.
Brigadier, pia jambo lingine ambalo nataka kukumbuka ni kwamba
Naam.
Italy ile mechi ambayo wamecheza ya mwisho wamecheza na Wales ambapo waliweza kuwashinda bao moja kwa nunge.
Naam.
Na before mechi hiyo Italy walikuwa wamecheza mechi 29 bila kupoteza, kwa hivyo hata kupoteza mechi moja.
Naam. Hata moja. Na bila kufungwa bao pia,
Kwa hivyo hapana, katika hizo mechi zote 29 kuna mechi ambazo wamefungwa bao lakini hawajapoteza mechi hata moja.
lakini hajapoteza.
Imekuwa either ni draw ama ni win kwa Italy
So hii ndio jambo la msingi hapo.
kabisa.
Naam. Aha. Tutaende tutakapomaliza sehemu hiyo, nataka tuweze tuangalia pia katika hiyo tuweze kuona ile tunaita kwamba ama tunasema ni lineup ya timu zote mbili. Ningeomba basi uweze kunipigia lineup ya timu ya Italia.
Kwanza kabisa kuna wachezaji kadhaa ambao huenda hawatashiriki mechi hii.
Naam. Naam.
Upande wa Italy kuna mchezaji ambaye anaitwa Florenzi ambaye ana jeraha, hatashiriki mechi hii.
Naam. Naam.
Kunaye pia yule Chiellini pia ana jeraha, hatashiriki.
Naam.
Na upande ule mwingine wa Austria kuna Lazaro.
Lazarus.
Lazaro pia ana jeraha pia hatashiriki.
Kabisa. Naam. Naam.
Kwa hivyo labda waweza angalia hiyo lineup tuone ni akina nani labda ambao wataweza kushiriki ama wachezaji ambao wanaweza kuwakilisha.
Haya.
Upande wa Italy labda naweza na Italy.
Anza.
Italy kuna mlinda lango ambaye tunamjua vizuri sana Donnarumma atakuwa pale. Mabeki wako wanne, kuna Spinazzola, kuna yule ambaye anaitwa Savi, kuna Bonucci, kuna Di Lorenzo pia atakuwa pale. Viungo nao kuna Verratti, Vecino, Barella, alafu washambulizi kuna Insigne, kuna Immobile. Na ukumbuke huyu Immobile, Waitaliano watakuwa wanamtazamia sana, ni mchezaji wa muhimu sana katika kikosi hiki cha Italy. Alafu kuna Berardi ikiwa ndiye wa mwisho pale.
Naam, wacha tuangalie pia upande wa timu ya Austria. Naam, twende katika mlinda lango Bachmann. Twende katika wale ambao ni madefenders. Kuna Lainer, Drovic, Hesiger, Alba. Pia katika viungo tuna Selga, Giltich. Napo pia endelea katika wale ambao ni washambulizi tuna Batman, kuna Biza, Laimer na pia tuna Otovic. Hao ndio ambao wataweza kushiriki katika timu ya Austria. Pia tumezingatia, tumesema kwamba wale ambao wana majeraha, Lazaro ni mmoja ambao ana jeraha na pia ni mchezaji huenda alikuwa atarajiwe afanye mambo katika hiyo lineup yao ama katika kikosi hicho, lakini yote 9-10 mambo lazima yaende hivyo. Lingine ya kuweza kuzingatia ni ya kwamba kocha mkuu wa timu ya Italia, timu ya samani si timu ya Italia, ni timu ya Austria, anaitwa Page ama Ukurasa, ambao ni jina kama ningekuwa mahali kwingine huenda angeweza kuitwa jina, angeweza kudekezwa dekezwa, but hilo ndio jina lake.
Samahani kidogo, nafikiri umekosea kidogo hapo.
Oh.
Umekosea
Niko mechi iliyopita.
iliyopita kweli. Page ni yule kocha wa timu ya Wales, eh?
Naam. Naam. Nashukuru.
Yule ambaye ni kocha upande wa Austria aitwa Foda.
Foda F.
Yes, huyo ndiye kocha
Naam. Tamuita FF.
kabisa.
Naam. Nashukuru mwenzangu. Pia cha kuzingatia pia ingine ni ya kwamba mechi hii ya siku ya leo inaweza kupigwa katika mji wa Wembley jijini London. Pia tukizingatia pia kuna ule mwamuzi wa katikati ambaye atakuwa akifanya kazi siku ya leo, anajulikana kama Taylor kutoka Uingereza pia. So watakuwa wakipiga garamba hiyo kutoka nyumbani kwao. Kwa hivyo yeye atakuwa na shida ya usafiri, atakuwa nyumbani. Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa hivi sasa. Labda kama una jambo la kuongeza pale. Naam.
Bila shaka nampigia upato Muitaliano, naona akitamba sana katika mechi hii.
Naam.
Natarajia mabao zaidi ya mawili.
Kipindi cha kwanza tabiri.
Kipindi cha kwanza lazima kutakuwa na bao, huenda kukawa na bao zaidi ya moja katika kipindi cha kwanza.
Naam. Naam.
Lakini full time pale dakika 90 natarajia mabao zaidi ya mawili kwa Muitaliano.
Wanaowekeza, wanaofanya uwekezaji, waambie nini?
Uwekezaji katika kipindi cha kwanza over 0.5.
Naam. Mmesikia over 0.5. Yes, hiyo ndio wawekezaji wanaowekeza, mtaweza kuangalia mambo kama hayo. Nafikiri kwa sasa hatuna la ziada, ila ni kuweza kushukuru mpiga picha wetu ambaye anaitwa Laban 97. Pia tuna mzalishaji wa kipindi upande wa pili anaitwa Trapkin, na pia akisaidiwa na mwenzake ambaye tunamuita Dope Kid. La haula wala quwata, kazi nzuri vipi mwaifanya. Hadi siku ya kesho, alamsiki. Muwe na wakati mwema.